Dada Sarafina, karibu.
Asante sana.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Mbagala na nimewasikia kupitia ndugu yangu.
Aha.
Ndugu yangu alikuwa anafanya kazi hapa na akamaliza mwaka mzima.
Okay. Okay. Aha.
Kwa hiyo alivyokuwa alimaliza kazi, tukawa tunakaa naye pale nyumbani, akafungua biashara yake.
Akafungua biashara yake. Biashara gani?
Biashara ya kuuza nguo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa nishamaliza form 4. Maana nimemaliza form 4 2023. Nikaa nakaa nyumbani kwa sababu mama alikuwa bado hana uwezo wa kunipeleka chuo. Kwa hiyo akasema subiri subiri kidogo, kama una kitu cha kusomea kidogo, hata short course utaenda kusomea. Nikamwambia sawa, ila mimi mawazo yangu nataka nisomee short course ya kompyuta.
Okay.
Akasema sawa, nitatafuta hela. Kwa hiyo nikaenda kusoma hapo Amazon. Sijabahatika kumaliza short course.
Umesoma ulisoma nini?
Computer introduction tu basi.
Okay.
Ndo hapo nilipoishia. Ghafla mama akasema imetokea kazi. Anapofanya, maana yeye mama anafanya kazi shuleni kama matron.
Okay.
Imetokea kazi, na hiyo kazi ambao watoto wale wanakuwaga zile na school bus, inabidi wawe na msimamizi wa kuwasimamia wale watoto.
Okay.
Akasema imetokea kazi inabidi uje ufanye. Lakini kama unaweza, nikamwambia mimi naweza. Maana mama ana ile kitu ya kama yani kunifanya mimi kama siwezi kitu kufanya, yani ananiona bado mtoto.
Mtoto, ehe.
Nikamwambia mama mimi naweza. Haya, kama unaweza unaweza kuja kufanya. Maana nikaa nimeenda kufanya. Nimefanya, nimeanza mwaka jana. Nimefanya miezi 9. Nimefanya. Na huo mshahara wake unalipa 150,000.
Kwa hiyo unakaa kwenye gari ya watoto.
Yani wewe kazi yako tu ukifika tu pale asubuhi.
Unazunguka nao.
Yani kazi yako kufika tu pale asubuhi, muda ule wa kwenda nyumbani unachukua watoto kwenye school bus, na kila mtoto unamshusha katika kituo anachoshuka. Kama anashuka nyumbani, unamshusha, unamwangalia, yani kile, yani wewe unakuwa mwangalizi wa watoto mle kwenye gari tu basi.
Okay.
Nikafanya Miezi 9.
Miezi 9.
Nilipomaliza tukawa likizo sasa, tukawa tusharudi nyumbani. Niliporudi nyumbani baadaye mama akasema, nikapigiwa simu, maana tulikuwa tuna msimamizi wetu huko kazini kama kiongozi wetu. Akapiga simu akasema mwaka huu, akasema kazi tena hauna.
Kwa nini?
Mimi nikamuuliza sababu nini? Ah, hamna tu kazi. Kazi tu hamna. Nikamwambia hamna sababu yoyote yeye. Nikamwambia ni mimi tu au na wenzangu? Akasema nyie wote. Boss ndo nikawa nimerudi nyumbani. Maana sababu alikataa kuniambia. Niliporudi nyumbani nikamwambia mama kazi tena nini hatuna pale. Akasema he, kwa hiyo cha msingi huyo bosi sijui hata sababu ni nini. Kwa hiyo mama akawa anasema ngoja kwanza nifuatilie nimuulize huyu kiongozi wenu, amuulize bosi sababu ya kuachia nyie kazi ghafla ni nini? Ndo akawa amekaa naye akamuuliza. Akasema bosi mimi ni mkurugenzi, yeye ndo kaamua. Akasema basi tu hawa dada walikuwa wanafanya kazi vizuri tu, mimi tu nimeamua waache tu kazi. Lakini watu hawakuamini, ghafla tu. Ndio hivyo nikaa nimekaa nyumbani, nimekaa kaa, lakini maisha ya kukaa nyumbani siwezi. Yaani kukaa tu hivi bila kazi, siwezi kukaa nyumbani bila kufanya kazi.
Ukawa sasa huwezi tena.
Kwa sababu nishazoea. Nikaa ghafla ndugu yangu akawa amekuja. Nikamwambia ndugu yangu, ulisema kama kuna ulikuwa unafanya huko kazi kwa wadadacenter na umemaliza huko mwaka, basi na mimi niunganishie na mimi niende huko. Akasema hamna shida. Akawa amenini? Amenipa zile namba, ongea nao, mimi nitakupeleka. Nikaa nimeongea nahisi nimeongea na Daipi. Nimeongea naye akanipa taratibu zote nikazifuata, ndio siku akawa amenileta hapa. Ndio hiyo.
Huyo ndugu yako.
Alinileta mpaka hapa. Akaondoka.
Okay. Kwa hiyo yeye kwa sasa anafanya biashara.
Yeye anafanya biashara.
Na wewe sasa malengo yako?
Mimi malengo yangu, Mungu akinisaidia, nataka nifungue na mimi biashara yangu mwenyewe.
Okay. Miezi 9 uliofanya kazi shuleni ulikuwa unalipwa 150,000. Ukuweza kukusanya mtaji wa kufanya hiyo biashara?
Nilikusanya hela. Sasa kulingana na nauli kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Nilikuwa nasubiri kama ulijua kwa nini nilikuuliza hili swali.
Zinatumika na zile nauli.
Yaani mimi ndio hiyo nilikuwa nataka kujua. Maana kule 150,000, alafu kuna nauli, ehe, huo huo.
Kuna nauli momo, lakini kula pale pale.
Kula unakula shule.
Lakini nauli ile asubuhi uamke alfajiri, muda mwingine unapangiwa kituoni ufike saa 10 na saa 10 alfajiri au saa 11.
Nauli. Kwa hiyo saa nyingine upande boda.
Upande boda ikuaishi.
Ehe, kuaishi kwa na gharama zinazidi kuwa kubwa.
Nauli zinazidi kuwa kubwa. Na mimi kitu kingine, hiyo hela ambayo nilikuwa naipata sio kwamba nilikuwa nakaa nayo mimi. Kwa sababu nilikuwa bado, yani bado hii hela nitaifanyia kazi gani?
Kwa hiyo ulikuwa unaipeleka wapi?
Nampa mama yangu, namkabidhi. Namkabidhi kwanza mama. Yeye ndo anayenitunzia hela.
Unamkabidhi
Kwa hiyo ndo anayeweza kunishauri, bwana mwanangu fanya hiki, fanya hiki. Na anakutunzia.
Mpaka sasa hivi. Yeye ndo ataendelea kukutunzia hizi za Wadada Center.
Namwamini ananitunzia.
Unamwamini? Okay, safi. Okay.
Ndio hivyo.
Sawa. Haya. Siku akamwambia mwanangu ile hela nilipata dharura.
Nimetumia.
Utafanyaje? Siku akisema, mwanangu bwana kulitokea changamoto hapa nikaitumia, utafanyaje?
Ni sawa, ni
Basi tena.
Sasa mimi nakushauri.
sawa tu.
Hizo ambazo umeshampa akuwekee, mwache abaki nazo. Shoga yangu sasa hivi weka hela yako kwenye akaunti.
Niweke
Pesa haina cha mama wala cha baba.
kweli.
Pesa yani nguvu ya hela ni kitu kingine. Na yule ni mama yako, huwezi kumpeleka polisi. Wala ni kwanza hata utamhurumia tu. Sasa wewe ili kuepusha hayo, hata mabosi tunawaambia hawa dada sio wezi, lakini ukitengeneza mazingira umeweka maburungutu, dada watu katoka alikotoka huko hajai kuona, anakuja anakuta miburungutu ya hela, shetani anaweza akaingia, ukamwekea mtu mazingira ya akaingia tamaa, kwa sababu neno la Mungu linasema tunajaribiwa kwa tamaa zetu.
Yeah.
Kwa hiyo utakapoweka vitu ambavyo vitamfanya dada, yani hasa hela zikamshawishi, hawezi kuvunja, kuiba, sijui kuleta majambazi, sijui wavunje. Lakini kama wewe ndio yule bosi, ukirudi na mahela umetupa huko, si ndio? Mwambia hiyo kuna mtu ambaye tamaa yake atashindwa kuizuia, sijui naelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanadamu bana, kuna hiyo kwamba mtu anaona lakini kuna hii hela, kwa nini siizungushe tu hapa, si ndio? Hata kama ni wewe peace, sisi wazazi hapa wazazi, lakini nyewe bado mna watoto wachanga sana, si ndio? Peace hapo anasema ngoja nichukue hii hela nilipie mwanangu hapo nini,
Ya ada.
au ada tunairudisha, au kikoba, ngoja niweke huku kwenye kikoba.
Au vikoba nadaiwa.
Yani tu hela haikosagi, hela inapiga kelele, unasema
Sababu.
Mara shughuli.
ngoja niiweke hapa, mtoto akija kuhitaji tu sintanani. Sasa wakati unakuja kuhitaji unashangaa na mambo mengine huku yamebuma. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa salama ni afadhali ufungue hata fixed account yako. Ile fixed account ambayo mwaka mzima hutoi hela, au labda kwa mwaka unatoa mara mbili, unaweka hela yako pale, yani hutakuwa na ugomvi na mtu. Si unaelewa? Ehe, na utaweza kutimiza malengo yako. Sawa, huo ndio ushauri wangu mimi. Simaanishi kwamba ndio yani kwamba mama utakuwa umpendi, unampenda sana, ila tu na wewe unapenda future yako, sababu mama katika kitu mzazi anapenda ni kumuona mtoto wake anaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio kabisa, yani ndio atakupenda kweli kweli atakapokuona unaendelea, umefungua biashara, unafanya mambo. Si alisema uwezi, lakini ukafanya miezi 9.
9.
Na alikuwa haamini kama unaweza kukaa na wale watoto ukawalea, ukafanya ile kazi ya shule. Sasa na sasa hivi labda anakushikia mwenyewe, anaona mwanangu hawezi ku sasa wewe fungua akaunti ya benki bana. Sisi tukishakuja huku inabidi tuzibue akili zetu. Sawa?
Ndio.
Karibu sana dada Sarafina.
Asante.
Karibu hapa, tutaelekezana namna ya kufanya kazi. Ukifuata taratibu zetu vizuri, yani utafanikiwa kwenye maisha yako, utafanikiwa kwenye malengo yako, na hata bosi wako atakayekuwa anaishi na wewe naye atabarikiwa kupitia wewe. Sawa? Haya, karibu sana.
Asante.
Haya.